Kuwa wa kwanza kupata habari kutoka Kadi News 24, bonyeza alama ya subscribe na kisha alama ya kengele. Asante.
Juzi waandishi wa habari waliniuliza, "Mheshimiwa, tunataka maoni yako kuhusu uchaguzi wa spika." Nikawaambia mimi hili bunge ni bunge la mpito, sababu ni bunge ambao halikuchaguliwa na wananchi, ni bunge la watu ambao. Kwa hiyo mimi siwezi kupoteza nguvu yangu kutoa maoni ya nani awe spika kwa bunge ambalo naliona la mpito tu, litapita tu. Njia juhudi zetu ni kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri uchaguzi wa 2025 tuwe na tume huru ya uchaguzi ambayo itaisimamia uchaguzi vizuri, pasiwe na makada wa Chama cha Mapinduzi ambao wanaongoza wanasimamia chaguzi kwenye majimbo na kata na kwenye serikali za mitaa. Tunataka wabunge watakaochaguliwa na wananchi ndio wawe ambao wanakwenda bungeni na sio wabunge ambao wanapewa na vyombo vya dola. Kwa hiyo bunge likiwa la kidemokrasia, tutaangalia namna uchaguzi wa spika, lakini sio bunge hili. Hili ni uchaguzi wa mpito. Kiingereza wanasema ukiandika historia, bunge hili litakuwa kwenye footnote of history. Unapoandika kurasa, kitu ambacho ni cha maelezo tu lakini umuhimu kinaandikwa chini, panaitwa footnote. Kwa bunge hili litakuwa tuseme ya footnote ya historia ya nchi yetu. Ni bunge ambalo lina mpito, limetokana na uchaguzi wa hovyo, halina maana yoyote kwa maoni yetu. Kwa wachaguane, wamalizane huko, sisi tunasubiri chaguzi huru na haki na zinazoaminika kwa ajili ya na ndio maana msimamo wa chama chetu ni tume huru ya uchaguzi kwanza. Sisi tunajua umuhimu wa kuwa na katiba mpya, lakini pili, tunajua mchakato wa kupata katiba mpya ukifuatwa unavyotakiwa, tutakwenda kwenye uchaguzi mkuu na tume hii tulionayo sasa hivi, sababu sheria ya katiba mara baada ya katiba mpya kupigiwa kura, kwanza kama huna tume huru ya uchaguzi, atakayesimamia hiyo kura ya maoni ni nani? Ni tume hii. Nataka kura ya maoni ya katiba ikasimamiwa na tume hii? Hakuna mtu ambaye anakubali. Lakini hata baada ya katiba hiyo kupita, kuna miaka 4 ya mpito, wanaita transition period, kubadilisha sheria mbalimbali. Miaka hii 4. Kipindi hicho cha miaka 4 kuna uchaguzi mkuu wa 2025. Kuna chaguzi ndogo ndogo zitakuwa zinafanyika. Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambao sasa hivi hatutaki usimamiwe na TAMISEMI, tunataka usimamiwe na tume ya uchaguzi. Kwa hiyo hekima ni lazima tupate tume huru ya uchaguzi sasa hivi ili yasimamie haya na isimamie mchakato wa kupata katiba mpya. CCM kwenye mambo ya kimaendeleo wako tayari kuzuia miradi ili mtu mwingine asipate sifa. Sisi tusiwe hivyo, kwa sababu miradi ni miradi ambayo inakuja kutetea, kuleta maendeleo ya watu wetu, sio wana CCM peke yao, wana ACT peke yao au vyama vingine, wananchi wa Kigoma wao tukiwaiga tutakuwa kama wao. Sisi tunajua fitna kubwa waliopiga miaka 5 iliyopita, miradi mingi ambayo waliichelewesha na tuliwaeleza kwenye mikutano, bandari, reli hiyo ambayo Nondo ameeleza, uwanja wa ndege, bwawa la umwagiliaji Mto Luiche na kadhalika na kadhalika. Sisi tukiwa kama wao, Anayebaki nyuma ni Kigoma. Wao hawajali. Hawajali hata siku moja. Kwa hiyo sisi ni lazima tuwe mstari wa mbele kuhakikisha miradi ya maendeleo tuliyoipanga inatekelezwa kwa ufanisi bila kujali anayetekeleza ni nani, kwa sababu wananchi wanajua miradi hiyo ilikuwa ni ya nani. Na sisi ni mashahidi, Kigoma hii ni mashahidi. CCM hawanaga jambo ambalo wanalianzisha kwa ajili ya Kigoma. Mambo yote ambayo yanakuja kutokea Kigoma ni mambo ambayo yameanzishwa na upinzani. Kwa hiyo tusifanye chochote cha kuzuia, sababu ni maendeleo yetu.
Kuwa wa kwanza kupata habari kutoka Kadi News 24, bonyeza alama ya subscribe na kisha alama ya kengele. Asante.